Uchaguzi wa mitaa, upinzani walia wagombea wao wengine kuenguliwa. Chadema, ACT, CUF wang'aka. Majaliwa atoa neno kwa viongozi wa vyama vya siasa. Habari picha inaonekana huku Rahma Mwita, huku anaonekana John Mrema. Hapo ukiwa wana lakini sasa hizi picha hawaonekani kama wanalia. Walilia wapi sasa sijui.
Picha zinaonesha lakini hawalii.
Hawalii. Hapo kwenye picha.
Hebu tunatafuta kuna videos.
Kwenye picha hapa wakavu wanaonekana. Lakini twende kwenye habari nyingine hii ya kukatwa hii. Tumalize na kukatwa kidogo afu twende kwenye mambo ya elimu. Chadema itarajia anguko Novemba 27. Hilo ni gazeti la Uhuru kurasa wa mbele ameweka hiyo habari, wanasema Chadema itarajia anguko Novemba 27.
Ila Mungu anawaona wariri.
Gazeti jingine ambalo limeandika habari hizo za vyama ni kwamba CCM yapinga wagombea wake kuenguliwa, RC agiza waliokosea majina wasienguliwe. Hii nimekusomea kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Mwananchi sasa wanasema wapinzani bado wakwama kwenye mapingamizi. Uncle BK weka maneno.
Ali Mohamed, wakati tunahimiza amani na tunaelekea kwenye uchaguzi, nafikiri wakati tunahimiza amani tuhimize pia na mambo ambayo yanaweza kuleta mtafaruku na kuweza kuichafua amani tuliyokuwa nayo. Ali Mohamed, vilio vimetawala kila kona. Tunasikia baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini wakilia wagombea wao kuenguliwa ama kukatwa. Kuna mmoja alisema msiseme kukatwa, semeni kuenguliwa. Okay, kuenguliwa. Lakini unajiuliza wanaokosea ni hawa wagombea wa vyama vya siasa vya upinzani ambavyo wao wanaita vya marafiki. Hao wengine hawakosei. Unajiuliza huyu mtu ambaye anagombea na degree hajui kusoma na kuandika, au unawekewa pingamizi kwamba wewe una
Haandiki kazi yake, wengine hawajaandika kazi zao, wanafanya kazi gani?
Ali Mohamed, ukiyataka hayo
Moja ya sababu ukiwa mwenyekiti wa mtaa lazima uwe una shughuli.
Ali Mohamed, ukiyataka hayo, tukiwaangalia hao ambao wamejaza fomu tutawaondoa wote. Sijui unanielewa vizuri.
Lakini vile vile ni wao tu wapinzani ndio hawajui herufi kubwa na herufi ndogo.
Ndo najaribu kujiuliza Ali Mohamed.
Kwa sababu unakuta mtu kwenye fomu ile hajapiga mstari wa pambizo.
Ali Mohamed, unajua moja ya changamoto ambazo huwa zinatokea kwenye hizi chaguzi mpaka watu wanaenguliwa au wanakatwa, kwenye fomu unaambiwa uandike jina kamili la chama chako.
Au kusomea hayo mambo.
Sijui unanielewa Ali Mohamed? Lakini hivi vyama kumbuka vimesajiliwa kwa jina kamili la chama, lakini kuna kwenye mabano kuna ufupisho wa jina la chama. Kwa mfano kwenye fomu unaambiwa uandike Chama cha Mapinduzi CCM. Sijui umeelewa? Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo unaweza ukaandika CCM kwa sababu tayari inatambulika na msajili wa chama. Sasa unakuta mwingine ameandika CUF CUF, manake katika usajili hilo limekwenda. Na huyu mwingine ameandika CCM. Wote wamejaza hizo form sawa, lakini anakuja kuanguliwa huyu wa CUF ama wa CDM, sijui unaelewa, kwa maana ya Chadema. Unajiuliza, ukiuliza nini ambao huyu ameandika kifupi, lakini mbona na huyu ameandika kifupi? Shida iko wapi? Ama mtu unaambiwa kwamba wewe sio mkazi wa eneo husika, lakini na huyo mwingine naye sio mkazi wa eneo husika, lakini ameanguliwa mmoja, amebakishwa mmoja. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto. Unajua sisi ni watu wazima, hali lazima ifikie wakati, unajua maneno ya watoto wakiambiana watoto wanakuwa, lakini maneno ya watoto ukimwambia mtu mzima hiyo ni dharau.
Sawa.
Sasa ifikie wakati, kwa sababu tunahitaji amani, twende tukalinde hii amani.
Twende kwenye vilio. Twende kwenye vilio.
Yes, sawa.
Sababu zinazotajwa kwa sababu gani zinazofanya mtu, sababu gani zinazokubalika kumwombea mgombea, kumwongua mgombea?
Mimi kwa mimi ninavyofahamu,
Sababu gani zinazokubalika kumwengua mgombea iwapo sababu gani zinazokubalika kumwondoa mgombea?
ukiniuliza mimi nitakwambia mgombea ambaye sio mkazi wa eneo husika. Hiyo ni sababu ya kwanza kubwa ambayo wewe sio mkazi wa mtaa wa Hazina X ukaja ukagombea huku nafasi ya uwenyekiti. Hiyo ya kwanza inakuondoa. Lakini ya pili, ambaye si raia wa Tanzania.
Lakini hapo nasema mtu kwa mujibu wa kanuni hizi,
Yes.
kanuni za uchaguzi za mwenyekiti wa kitongoji, mamlaka ya serikali za mitaa hizi, na kusomea mimi kanuni ya 15 ibara ndogo ya kwanza, mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji endapo amepoteza au hana sifa za mgombea Zilizoainishwa katika kanuni ya 14.
Ndio 2024. Sawa.
Nataka tuende kwenye kanuni kwanza hiyo, twende nyingine. Amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani.
Hana sifa.
Ana mkataba au maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali za mtaa ambayo mgombea anagombea nafasi hiyo. Sasa tuende kwenye kanuni ya 14 ili tuelewane vizuri.
Ndio. Sawa.
Sifa za mgombea.
Ndio.
Mkazi yoyote wa kitongoji anaweza kugombea uwenyekiti wa kitongoji endapo ni raia wa Tanzania, ana umri hiyo A ni raia wa Tanzania, B ana umri wa miaka 21 au zaidi, C ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, D ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, E ni mkazi wa eneo la kitongoji, F ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho, G ana akili timamu.
Ndio. Ndio. Sahihi kabisa. Sijui umeelewa vizuri Ali Mohamed, eh? Hapo nafikiri kumewekwa clear.
Labda haya ni mkazi. Je, kwenye akili timamu labda
Sasa wamewapima.
kimwangalia tu.
Wamewapima. Yaani una
We huyo anayegombea mwenyekiti wetu nikimwangalia tu mambo yake jamani, naona kabisa huyu ana changamoto ya afya ya akili.
sasa unajua changamoto ya afya ya akili inakuja wakati wowote.
Mnasi pengine hiki kipengele hiki je.
Hiyo changamoto ya afya ya akili inakuja time yoyote. Sasa kama ni hivyo, maana inabidi kila time wapimwe hawa wagombea mpaka shughuli halali ni ipi?
Wengine hawana shughuli halali ya kumuongezea kipato ili agombee.
Mimi kama ni mjasiriamali nimejiajiri mwenyewe, sio shughuli halali.
Kweli.